Fedha za mapato ya ndani mara nyingi, na hapa sio mara nyingi, hapa itakuwa ni lazima pamoja tunamaliza maboma, lazima tuweke alama. Maana fedha za miradi ya ndani, mapato ya ndani, mara nyingi tunakwenda kumalizia ukarabati maboma, mambo kama hayo, si ndio? Lazima tuweke alama. Siku zingine tunaenda kujenga shule kabisa mpya, tujenge kituo cha afya kipya, kwa sababu yote si yanatakiwa. Kwa hiyo katika mipango yetu natarajia mwakani tunasema katika mapato yetu ya ndani bilioni 3.6 au bilioni 4, milioni 400 tunakwenda kujenga kituo cha afya kwenye kata fulani. Sio kila kitu vituo vya afya tunategemea wapi? Serikali kuu. Tutachelewa sana kutatua shida za wananchi huko, au tunaenda kujenga zahanati mahali fulani. Sio kazi yetu sisi ilikuwa kukarabati tu. Akija hapa siku waziri, akija hapa mheshimiwa rais, akija waziri mkuu, na tumejenga kituo cha afya cha milioni 400 hiki hapa mheshimiwa, kwa fedha zetu za ndani. Si jambo geni. Kuna halmashauri huko wanajenga vituo viwili kwa mwaka na mapato nyinyi mmewashinda. Na ukubwa wa eneo, wao wana eneo kubwa kuliko nyinyi. Kwa sababu wameamua kushikamana na serikali kuu kutatua shida za wananchi. Kwa hiyo kama kuna boma lipo la kituo cha afya, sema sawa tulimalizia, najua hicho kituo cha afya tumejenga sisi na nguvu za wananchi. Kizima zima. Wakati mwingine kupunguza idadi ya wanafunzi mrundikano kwenye madarasa, sio lazima kuongeza madarasa kwenye mashule. Wataalamu wa elimu mpo hapa. Utaongeza madarasa mpaka wapi? Kwa sababu kwa mujibu wa sera kuna vigezo vyake. Shule ya msingi wasizidi watoto 600. Unaweza kuongeza mpaka wanafika 1000. Yaani hata uwezo wa mwalimu mkuu yule kusimamia watumishi wenzake hana. Kwa lazima ifikie mahali sema kwamba tushaongeza madarasa hapa imefikia, tujenge shule mpya. Na hiyo mtusaidie. Na hivyo hivyo nafikiri kwa mujibu wa sera ya elimu sekondari hivyo hivyo kuna kiwango cha idadi ya madarasa na idadi ya wanafunzi kwenye shule moja. Zaidi hapo ndio maana unakuta hata kule kama Dar es Salaam shule moja utakuta ina walimu wakuu wawili kwa sababu ya kukidhi hicho kigezo. Wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Majengo ni hayo, lakini kuna shule mbili. Nyingine inaitwa Omary Mgumba, nyingine inaitwa jina la shule ile ya zamani. Lakini kule kwa sababu wana uhaba wa ardhi, si ndio? Si hatuna uhaba. Kwa hiyo tunaweza kujenga badala huo mpango wa kuongeza madarasa wanafanya wananchi. Nasema sasa hapa madarasa yametosha, wananchi tujenge madarasa kwenye eneo lingine, tujenge shule mpya. Kama ilikuwa makao makuu ya kijiji, tunatafuta kitongoji kingine, tunajenga shule nyingine. Taratibu mwishoni, badala kuwa kila kijiji tutakuwa kila kitongoji tuna shule ya msingi. Niwaombe sana, hoja hapa nataka kusisitiza kwamba mapato ya ndani yatumike zaidi baada ya kutoa yale ya matumizi yetu kutatua shida za wananchi. Na shida za wananchi nyinyi mnazijua zaidi na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge kuliko mimi ambaye ni bado nina kamba mguuni mgeni.